Sipendi ni kazie pale, niko napenda ni kupeleke tuzungumze kidogo kuhusu hewa yenye ilikuwa mule msafina mwile periode yenye gharika, mvula iko na nyesha, kisha zile nyama zinakutanana mule pamoja na watu wanakutanana mule na wanaishi pamoja kwa umoja, kwa upendo. Hakuna nyama inasema mimi napata pamboga mara nakimbilia hii. Ile hewa ambayo ilikuwa mule msafina, tuitoshe wapi leo ile hewa? Tutoshe wapi ile klima leo makanisa za leo? Ile hewa ya msafina niliandaa nikasema ndaizungumzia mu trois dimensions. Ndani ya safina mulikuwa atmosphère yenye ilikuwa caractérisée na upendo. Amen. Amen. Ndani ya safina mulikuwa caractérisée kwanza na upendo. Kila mtu akaona mwenzake bora kuliko yeye. Caractéristique ya pili ilikuwa ndani ya safina ilikuwa humilité, kujishusha. Mnayo nyama wanaitaka le roi de la forêt ndio nini? Nyama wanaita le roi de la forêt ndio nyama gani? Ile maana kichomoka zingine zote kila mmoja anatafutia njia yake pale. Hata gorilla ilikuwa inatombokea bibi yake ile leza. Simba tu kichomoka ile gorilla bibi yake. Le roi de la forêt. Nyama gani ile? Simba. Lakini ndani ya safina imeshuhudia kwamba mule msafina mlikuwa tuklima moya ya amani sana. Simba naye kajishusha. Amen. Simba kajishusha mbele ya panya ikasema, na mimi nilipata neema ya kuingia, niliingia huko kwa neema. Acha nikamate hii panya sanduku yangu.